Ee Bwana, tunakuomba utazame wafungwa kwa moyo wa huruma. Asubuhi ya neema, maisha yetu twaleta mikononi mwako, tukikumbuka wafungwa wote walio gerezani. Watazame katika dhiki wanazopitia, magonjwa na matatizo mbalimbali. Tazama wale waliofungwa wakiwa hana hatia, wengine wamedhulumiwa Bwana, lakini mtetezi wa kweli ni wewe. Wako wale wamekosa kwa ajili ya kutenda maovu, tunaomba Bwana watazame kwa moyo huruma, wasamehe makosa yao, wageuze upya Bwana, warudi katika jamii na kuweza kutumika. Tunakabidhi wale waliofungwa na nguvu za giza Bwana. Wengine wamefanyiwa matambiko katika ndoa zao, makazini mwao na majirani zao Bwana. Wengine Bwana wamefungwa na nguvu za giza, kufaulu kwa watoto wao kumekuwa kugumu. Nasi tunawakabidhi mikononi mwako Mungu, ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefungwa na uchungu, wengine wamefungwa na matatizo Bwana. Wewe utabaki kuwa kimbilio letu. Tunakuomba ukatufungue na neema yako Bwana, ukaingilie kati Bwana wale wote walioshiriki katika kutufunga Bwana, ukawageuze mioyo na kuwasamea, wakajirudi na uwabadilishe Bwana. Tunaomba kufunguliwa na wewe mioyo yetu inapofungwa na uchungu Bwana, tunakuomba ukatamalaki na kutupa amani ipitao fahamu zote, ukatufungue siku ya leo kadiri ya mapenzi yako, ili unapotuweka huru tukawe huru kweli. Asante Bwana, kwa kuwa wewe una uwezo wa kufungua watu wako, nasi tunakabidhi maisha yetu ukayafungue kwa ajili ya manufaa ya kanisa lako takatifu. Nasi tumeomba yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.